The newly constructed Naivasha Modern Market is now facing the threat of closure due to mounting debts, including unpaid electricity and water bills. Traders operating in the market says business has been greatly affected after electricity supply was disconnected several weeks ago, forcing many of them to operate in darkness and slowing down daily activities.
Wanasoko wamekuwa wakiathirika zaidi. Hata wakati tunapeleka changamoto zetu kwa kina MC, kwa kina administrator, hakuna kushughulikiwa, tunashughulikiwa. Hata tumekuwa na shida za wiki 2 sasa, wanasoko wanaumia, wanashindwa ni kukuja soko mapema sababu giza ndio totoro. Mizigo inaingia na giza, inaingia saa 6 usiku, hakuna stima hapa.
Security, wamama asubuhi wanaleta mzigo. Hiyo ni issue ambayo inafaa pia kuadresiwa, na stima ina serve kila mwananchi. So county government tunawapea ultimatum, kama hii wiki hamtakuwa mmerudisha stima hapa kwa soko, tutaandamana mpaka kwa hizo ofisi.
Business owners are now calling on the Nakuru County government to urgently intervene and help settle outstanding bills to prevent the facility from being shut down. According to the traders, the modern market was built to improve their working condition and boost trade in Naivasha, but the current situation is threatening their livelihood.
What's the point of paying for services that are not being rendered to us? Waturudishie stima juu malipo tunafikisha na tunalipa prompt.
They say if the situation continues, many small-scale traders may be forced to close their businesses due to poor operating conditions. The traders are now urging the county leadership to address the issue quickly and ensure electricity and water services are restored so that businesses can continue smoothly.
Stima na maji ni haki ya mwananchi na mwanabiashara katika hii tauni yetu ya Naivasha, na wakati hizo services zimekatwa, wao ndio wanakandamizwa. Hii soko wanalipia kanjo, Naivasha Water na KPLC, hizo ni ofisi za serikali. Wao wenyewe ndio wanafaa kuwa wanajua bills zao wanalipana aje, ili mwananchi na mwanabiashara asikue mahali popote anakandamizwa.
Reporting for Tastv from Naivasha, I'm Fidel Mureithi.